Na sisi tunaamini eneo hilo ndio chimbuko la kukwama kwa nchi yetu. Tukaona lazima tuongeze nguvu ya mapambano kwa kupitia maandamano. Tukaanza maandamano Dar es Salaam, na maandamano ya kwanza kabisa Dar es Salaam yalikusudia na yalipeleka barua kwa balozi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania, malalamiko ya Chadema dhidi ya mambo ambayo yananyima uhuru na demokrasia ya watu katika nchi yetu, kwenda kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kule New York, Marekani. Tukafanya maandamano Dar es Salaam, tukafanya maandamano makubwa ya kihistoria Dar es Salaam. Tukaenda tukafanya maandamano mengine kwenye jiji la pili kwa ukubwa, jiji la Mwanza. Tunaiambia serikali tunataka mchakato wa katiba uendelee, kwa sababu hilo ni hitaji la wananchi. Tunaitaka serikali ifanye mabadiliko katika sheria za uchaguzi, kutengeneza sheria ambazo zitahakikisha uhuru wa watu na haki za watu katika kuchagua na kuchaguliwa. Tunaitaka serikali ijenge utamaduni wa kuwasikiliza wananchi na wa kuheshimu hoja za wananchi. Tukasema wasiposikiliza. Na jambo la nne tukasema tunataka serikali ije na mpango mahususi kabisa wa kupunguza gharama za maisha. Ndugu zangu wa Sengerema, labda mimi Mbowe ndio naona shida na gharama ya maisha. Yawezekana wenzangu wenzetu wa Sengerema mambo yenu ni mazuri. Hebu naomba niulize, ni wangapi kwenye uwanja huu bila kujali ni wa Chadema ama wa CCM ama hawana chama, ambao watasema leo gharama za maisha hazijapanda na zinakuwa ni mzigo kwa familia? Wanaosema gharama zimepanda wanyoshe kidole juu. Wanaosema gharama zimepanda, mwangalie jirani yako anayesema gharama hazijapanda ameweka mkono chini. Hebu angalianeni wenyewe kwa wenyewe. Asanteni. Sasa hiyo ndio hali halisi ya nchi nzima. Sengerema peoples. Nawaambia ndugu zangu wa Sengerema, hii ndio hali halisi ya nchi nzima. Tukaniambia serikali, gharama zinapanda sio kwa sababu ni mpango wa Mungu. Gharama zinapanda kwa sababu ninyi ambao mna dhamana ya kusimamia uchumi wa nchi yetu, kodi za nchi yetu, sheria za nchi yetu, maamuzi ya maisha yetu, mmeshindwa kuweka mipango makini ya kuwajali wananchi wa kawaida, kwa sababu ninyi mlioko kwenye madaraka mnaishi peponi. Watumishi wa serikali wanaishi peponi. Kuanzia mkurugenzi. Huyu mkurugenzi nimemsikia hapa anatajwa eti alizuia matangazo ya Chadema asitoke kwenye redio. Mjinga tu. Yaani mtu kama huyo hauna jina la kumpa zaidi ya mtu mjinga. Unajua, ngoja niwaambie wananchi, kwenye maandiko matakatifu ya Biblia anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Miongoni mwa maarifa tunayokosa wa Tanzania ni kutambua watendaji na watumishi wa serikali ni watumishi wetu. Watumishi wa serikali hawa ni watumishi wetu. Wewe mkurugenzi umeteuliwa na rais kuja kusimamia halmashauri ya Serengeti Sengerema. Kwanza ungemshukuru Mungu umepata ajira. Unakuja unazuia haki ya maelfu ya wananchi hawa kupata taarifa za maandamano na mikutano. Unakuja kuwa kizuizi Kuzuia uhuru wa watu wao, wewe utakuwa ni mjinga. Sasa hawa wakurugenzi, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa leo nitashughulika nao mahali hapa. Kwa hiyo subirini tu nondo zangu za leo, sitawaacha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Segerema, hoja zetu nne hadi leo serikali haijatoa majibu yanayoeleweka, na tukawaambia serikali tutaendelea kuandamana na hatutachoka kuwasilisha hisia zetu. Kwa hiyo tukasema tuandamane kwanza kwenye majiji makubwa. Tukaandamana Dar es Salaam, tukaandamana Mwanza, tukaandamana Mbeya, jiji la tatu kwa ukubwa, tukaandamana Arusha. Tukauliza, washikaji mnasemaje? Wametia pamba masikioni. Tukaambia kama mmetia pamba masikioni ni dharau kwa Watanzania tunaowazungumzia. Manake pale mwanzoni kabla hatujaanza kuandamana walisema Chadema kwanza chama chenyewe hakipo, hakina mbunge, hakina diwani, hakina meya, hakina wenye viti wa vijiji, chama kimekufa. Nikamwambia Samia, kwa taarifa yako, tuna chama kikubwa makini chenye watu majasiri kuliko chama chako cha Mapinduzi. Na nikamwambia mama, kama uamini, subiri tufungue mtiti nchi nzima, na mimi nitakupeleka kidogo kidogo tu, maanake nikikupeleka kasi mtaniambia namuonea mama. Nikamwambia tunakuanzia na majiji, tukapiga maandamano kwenye majiji makubwa manne. Historia ya nchi ikaandikwa, haijawahi kutokea. Tukamaliza, tukawaambia hamjasikia bado, hamrekebishi mambo bado, kwa sababu mnaishi peponi. Nilikuwa nawaambia hapa, watumishi wa serikali wanalipwa mishahara, lakini posho wanazokusanya kwa mwezi ni kubwa kuliko mishahara wanaolipwa. Kwa hiyo ukiangalia watumishi wa umma unaona mishahara midogo. Na sizungumzi watumishi hao wadogo wadogo, walimu, manesi, nini hao polisi, naongea wale wakubwa wale, ma-DC huko, wakurugenzi wakubwa wa idara hao. Anapewa gari ya serikali, gari ya serikali inawekwa mafuta, hajui kununua mafuta. Gari ya serikali inapewa dereva, dereva analipwa na serikali. Gari inatengenezwa na serikali. Mtu anakaa serikalini miaka 10, miaka 20, hajajua kununua lita moja ya petroli. Nyumbani kwake anapewa nyumba ya serikali. Nyumba ya serikali analipiwa umeme na serikali, analipiwa maji na serikali, analipiwa simu ya mkononi na serikali, anapewa dobi, anapewa yaya, anapewa mtunza bustani, anapewa na walinzi, na wengine wanapewa na chakula. Hii mijitu hii, ukiambia wananchi wana njaa itaelewa? Basi hawa ndio wanaofanya maamuzi ya maisha yenu. Kwa hiyo tunapoambia jamani, wananchi wa kawaida wanateseka, mafuta yamepanda bei, chakula kimepanda bei, sukari imeadimika, umeme, kila kitu kimepanda bei, pembejeo, hawaelewi. Wakienda Dodoma na wabunge sasa, wakienda Dodoma wanapanga bajeti ya serikali. Bajeti ya serikali maana yake ni mapato ya serikali na matumizi ya serikali. Wakitaka kuongeza mapato ya serikali, wanakaa kwenye vile viti vya kuzunguka, wanaanza kujadiliana, jamani, tuongeze kodi kwenye simu, tulete tozo. Si mnasikiaga? Juzi kuna mbunge mmoja sijui amekula maharage gani, anasema eti sasa kila mwenye simu alipe gharama, sijui kuna kodi fulani wanataka kuleta 2,000 kila mwezi kwa mtu yote mwenye simu janja, kwa ajili ya bima ya afya watoto wetu ama wazazi wetu. Wakati watumishi wa serikali wao wanaotupangia hiyo bima Kenya Bora, wao wote wana bima za kutibiwa duniani kote, wakiwemo wabunge.
kwa gharama zote za serikali. Hata bima za watumishi wa serikali ikiwemo bima za wabunge zinalipwa na serikali. Nilikuwa pale mbunge, naelewa nachokizungumza. Hii mijitu, samahani nikitumia hiyo lugha, sina maana ya kuwafanya ni watu wenda wazimu, ila ni lugha tu ya kuonyesha ubaya wa watu hawa katika maamuzi. Hawa watu ni wa Chama cha Mapinduzi. Kama wewe ni wanasengerema wa Chama cha Mapinduzi, tafakari mara mbili kama uko kwenye sehemu sahihi. Watanzania wote wa kawaida tunaumia sawa sawa. Wana sisi wa Sengerema, wana Chadema wa Sengerema, wasio na chama Sengerema, waliosoma na wasiosoma, wote tunaona joto la jiwe, wote tunaisoma namba. Uongo? Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tumeanza maandamano awamu ya pili, tukasema tufanye maandamano ya mikoa, kwamba kila makao makuu ya mkoa tufanye maandamano nchi nzima. Tukatangaza wiki ya maandamano wiki hii. Viongozi mbalimbali wa chama chetu wametawanyika maeneo mbalimbali kufanya maandamano na wananchi. Maandamano haya yanakwenda kuthibitisha msiba tuliokuwa nao kwenye taifa, tuweze kuwaelimisha wananchi wetu, tuweze kuwashirikisha hisia zetu, wananchi watuelewe. Tukiandamana tuna sababu za msingi za kuandamana. Hatuandamani kwa sababu tuna shida ya kufanya mazoezi, tunaandamana kufikisha hisia zetu. Kwa hiyo Jumatatu nilianza maandamano, nikafanya maandamano katika mji wa Bukoba kule Kagera, nikatembea kilomita 5 Mbowe. Tukafanya maandamano ambayo hajawahi kufanyika Kagera, Jumatatu tarehe 22. Tarehe 23 siku ya Jumanne nilisafiri usiku kutoka Kagera nikaenda Kahama Shingida, Kahama Shinyanga. Kahama nimetembea kilomita 22 na nimetembea na viongozi wangu na wananchi kuonyesha hisia na uchungu tuliokuwa nao. Baada ya kutoka Kahama nikaenda Bariadi mkoa wa Shinyanga, Simiyu, nikatembea kilomita 23 Jumatano hiyo. Siku ya Alhamisi nikatoka Bariadi nikaenda Geita, nikatembea kilomita 15 Geita, na tukafanya mkutano. Na mikoa yote hii tunayopita, ndugu zangu wananchi wa Sengerema hawajawahi kuona maandamano makubwa namna hiyo, lakini hakuna hata mmoja ambaye sisimizi amekanyagwa. Na askari wetu wameshiriki na sisi, wameandamana, na ninajua askari wetu wamepata somo ambalo pengine walikuwa hawajawahi kulipata kama ambavyo wanalipata leo. Hiyo Geita. Nikamaliza Geita juzi, nikasafiri usiku nikaenda Musoma. Jana tumefanya maandamano ya kilomita 15 Musoma mjini. Askari wanapata somo, raia wanapata somo, serikali ya CCM inaangalia. Leo niko Serengeti, nisamehe sana, niko Sengerema. Tumetembea kilomita 16 kufika hapa. Kwa hiyo kwa wiki nzima hii, mbona viongozi wenzangu, tumetembea kilomita 96 kwenye mvua, kwenye jua. Sio kwa sababu tuna nia ya kuonyesha uwezo wetu wa kimwili, tunataka kuonyesha hisia za roho zetu. Kutembea kilomita 96, watu wana malengelenge hapa, lakini tunasema iwe hivyo ili ujumbe huu si ufike tu kwa Samia, hata ufike kwa Mungu, ajue taifa hili linahitaji ukombozi. Kwa ndugu zangu, maandamano ni hisia, ni kuwajenga wananchi kwa ujasiri, ni kupaza sauti za wasio na sauti, ili hatimaye mtambue kwamba mabadiliko katika nchi yetu hayatakuja kwa hisani ya Chama cha Mapinduzi, Yatakuja kwa ujasiri wenu, kwa uaminifu wenu katika kupigania mabadiliko ya kweli, katika kutafuta haki ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Sengerema, nilisema kwanza hilo nilizungumze ili kwa pamoja tujenge uelewa wetu wa kwa nini tunalazimika kufanya mambo yote haya. Ndugu zangu, kila tunakokwenda, kesho nitaondoka usiku huu, kesho niko Tanga, kesho kutwa niko Moshi, Kilimanjaro. Hivi Lissu yuko Singida huko anapambana na hali yake. Tumesema hatutalala, tutapambana usiku na mchana. Kuna siku Mungu atarejesha neema ya Watanzania ambayo imedhulumiwa kwa miaka mingi. Huyu Mungu ni wetu sote, lakini Mungu anatutuma ili asikie maombi na sala zetu. Lazima na juhudi zetu zikaonekane, zipate kuandikwa katika vitabu vitakatifu na kwa wale wote wenye nia njema katika maisha ya watu wa Mungu. Ndugu zangu, nchi yetu ina kilio. Yaani ukizunguka nchi hii, mimi kazi ya Chadema nimeifanya miaka 33. Kwa hiyo naijua. Kila unakokwenda nchi hii, wananchi wana matatizo. Maana matatizo yanatofautiana, lakini hakuna mahali unakwenda ukakuta wananchi wana furaha. Furaha kidogo Watanzania wanaipata ni kwenye mipira ya Simba na Yanga. Uongo jamani? Wakati mwingine wote Watanzania wamenuna, wamechukia, wana maumivu ndani ya roho zao. Matatizo yanatofautiana, lakini wote wana matatizo. Kilimanjaro wana shida hizo hizo, Arusha wana shida hizo, Mbeya wana shida hizo, Iringa wana shida hizo. Watanzania mahali kote wana shida zinazofanana. Sasa ambacho napenda kuambia, hizi shida ambazo zinafanana zina mwisho wake. Naona watu wanawashawasha vimulimuli eti time imeenda. Ni hivi, leo mniulie hapa hapa, sifungi mkutano huu. Makonda alifanya ziara hapa, Makonda anafanya mikutano mpaka kwa tochi. Uongo? Mbowe ikifika saa 12 mnawasha magari. Leo washeni tu. Mimi mtaniondoa hapa kwa mabomu na risasi, sitoki mpaka nimalize ajenda zangu. Na nikimaliza, wananchi tumekuwa kwa amani kwa siku nzima, msituletee biashara za kuleta. Jua liko hapa, nikalale, naenda kumlalia. Nimetembea kilomita 96 kuja kulala hapa. Na mimi naendelea kufanya kazi hapa. Ni hivi, nieleze mambo mawili nimalizie mkutano, mambo mawili ili kuwafahamisha tofauti ya Chadema na tofauti ya CCM. Inawezekana kuna wana CCM hapa wakiwemo askari ambao hawajui tofauti ya Chadema kimisimamo na kisera na Chama cha Mapinduzi upande wa pili. Nilieleze kwa kifupi, hili ni jambo muhimu. Chadema tunaamini miongoni mwa tatizo kubwa la msingi la nchi yetu ni mfumo wetu wa utawala. Mfumo wa utawala wa nchi yetu umepoka mamlaka ya raia wote, imepoka rasilimali zote za nchi, imepoka ardhi yetu, madini yetu, uhuru wetu, haki zetu zikakabidhiwa kwa watawala wachache, serikali kuu. Wananchi wa kawaida wote hakuna mwenye sauti. Umma wa wananchi milioni 64 wa Tanzania hamna sauti, kwa sababu sauti imebebwa na watawala wakuu. Chadema tunapotaka mabadiliko ya mfumo wa katiba yetu, kusudio kubwa la Chadema ni kuleta mfumo ambao utapunguza hodhi ya madaraka ya serikali kuu na kuishusha kwa serikali za wananchi chini, na viongozi wote wa kisiasa wachaguliwe kwa kura za wananchi. Mataifa yote yaliyoendelea Yanafuata utaratibu huo. Kwa mfano, hebu niwaulize wananchi wote wa hapa Sengerema, mmesikia kuna mkurugenzi wenu, nimeuliza jina, nimeambiwa anaitwa Shekideli Binuru. Sijui ni mwanamke au mwanaume, simjui. Ni mwanaume? Okay. Niliposikia Binuru nikafikiria labda Bibi Nuru. Simjui mimi, wala sina ugomvi naye kama binadamu, lakini huyu ni mtu ametolewa alikotolewa, ninyi hamna mamlaka juu yake, hamumjui. Amekuja amekabidhiwa wilaya nzima ya Sengerema na fedha na kodi zote za Sengerema na idara zote za Sengerema, elimu ya Sengerema, maji ya Sengerema, barabara za Sengerema, madaktari wa Sengerema, manesi wa Sengerema, walimu wa Sengerema. Watu wa Sengerema hamna sauti ya kumgusa huyu mtu. Asante, kumbe unaelewa. Huyu mtu anakuja hapa haji kusimamia, anakuja kutawala. Haya, achana na huyo mkurugenzi, analetwa mtu mwingine anaitwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya mimi simjui, naye nimeuliza, nimeambiwa anaitwa, mnamjua mkuu wa wilaya nyinyi? Wangapi wanamjua mkuu wa wilaya? Wanyoshe kidole. Hona, wanamjua mkuu wa wilaya wanyoshe kidole. Kwa sababu ni hivi, sikiliza, huyu mtu hajaomba kura kwenu, hamjamchagua, kwa hiyo hamumjui. Mnamjua Tabasamu, hata kama aliiba kura, lakini Tabasamu alikuja akaomba kura, si ndio jamani? Huyu DC anateuliwa Dodoma ama anateuliwa Dar es Salaam ama anateuliwa kule Kizimkazi kwa Rais Zanzibar. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya. Ndugu Senyi Gaga ameteuliwa mkuu wa wilaya ya Sengerema. Watu wa Sengerema mko tu mimacho imewatoka hivi, mnaletwa DC hamumjui, hamjui historia yake, hamjui katalika, hamjui ni mchawi, hamjui amesoma nini, hamjui ameolewa ama ameoa, hamjui historia yake. Uongo? Analetwa Sengerema. Akifika Sengerema anakuja, wananchi wa Sengerema, mimi ndio mkuu wenu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amekuchagua nani wewe? Hawajui historia yenu, hajui mila zenu, hawajui wazee wenu ambao ndio wanaoheshimika kwenye jamii ya watu wa Sengerema. Anakuja hapa kukusanya kodi, kukusanya madini, kukusanya uonevu, kuonea haki za watu ili kumfurahisha aliyemteua kwenye kazi. Uongo kweli? Anakuja naye mkuu wa mkoa. Mimi ndio naitwa Saidi Mtanda, mkuu wenu wa mkoa. Na mapolisi wako na mabunduki wanamlinda. Wewe Saidi Mtanda, mimi Saidi Mtanda namfahamu, sina ugomvi naye. Lakini napinga dhana ya wakuu wa mikoa. Hawa watu hawajachaguliwa na wananchi, wanapewa mamlaka ya kuongoza maisha ya wananchi. Chadema tunasema tukiingia madarakani, kama hawa wamekataa kutoa katiba mpya, tukiingia madarakani kwanza tunabadilisha katiba. Tunachukua mfano wa Kenya ambako viongozi wote wa mikoa wa majimbo yao wanaita county kule Kenya, wote wanachaguliwa na wananchi, wanakuja wanapigiwa kura. Kwa hiyo unakuta yule aliyechaguliwa na wananchi hawezi akafukuzwa kazi na rais. Lakini rais leo akilalia ubavu huu anaamua kumtengua mkuu wa wilaya, akiamua kulalia ubavu huu anamtengua mkuu wa mkoa. Rais amekuwa ni mtu wa kutengua tu, kila Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, kiasi kwamba wananchi hata hawajui tena wakuu wa mikoa na mawaziri. Kwa hiyo matokeo yake viongozi wa kiserikali wanakuwa ni machawa wa rais, wanakuwa ni wapambe wa rais. Kila saa msifia tu rais, mama kafanya, mama kapanda, mama kajenga, mama kaleta zahanati. Lijitu lizima lina kitabu liko mama mama mama. Sasa Sengerema wewe, Naona naondoka na kiu kubwa sana Sengerema. Wangapi wanaambia Mbowe nenda urudi tena siku nyingine ili nije nimalize dozi. Lakini niombe sana, niombe. Niruhusu nimalizie kitu kimoja tu cha mwisho. Kwa dakika moja, tafadhali tuvumiliane. Na vyombo vyetu vya dola tumeishi vizuri tangu asubuhi, basi hebu nivumilieni kidogo nimalize dozi. Ni hivi, nataka kuzungumzia dhana ya kodi. Dhana ya kodi na mahusiano ya kodi na umasikini wetu. Nisikilizeni kwa makini. Hii kodi inapangwa na serikali. Nazungumza kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili itakayowezesha aliyesoma aelewe na asiyesoma naye aelewe. Kwa hiyo nitatumia lugha nyepesi kidogo kuliko kawaida. Kodi ziko za aina mbili kimsingi. Kuna kodi zinaitwa kodi za moja kwa moja na ambazo Kiingereza wanaita direct tax, na kuna kodi zinazopitishwa kwenye bidhaa na huduma ambazo hizi zinaitwa indirect tax. Sasa katika kodi za moja kwa moja, kwa mfano, watumishi wote wanaolipwa mishahara rasmi, aidha serikalini, askari wetu, mashirika, walimu, hata makampuni binafsi ambayo yameandikisha wafanyakazi wake kwa mifumo ya kikodi, wakilipwa mshahara wa mwezi wanakatwa fedha kwenye mshahara wao, inaitwa kwa lugha ya Kiingereza pay as you earn, yani lipa kwa kadiri unavyopokea. Kwa kiasi fulani cha mshahara wako kinachukuliwa kinapelekwa serikalini moja kwa moja na mwajiri wako. Hiyo ni kodi ya moja kwa moja. Kuna kodi wanazolipa wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo wanaitwa, nyinyi mmezoea kuita kodi ya mapato, ile ni kodi ya moja kwa moja. Kiingereza wanaita corporate tax, kwamba akifanya biashara akapata faida analipa 30% ya faida aliyozalisha, analipa mamlaka ya mapato. Hizo ni direct. Au wewe mwananchi unamiliki ardhi mahali, unakwenda kulipa kodi ya kiwanja na kodi kama hizo ambazo unazilipa moja kwa moja, hizo zinaitwa direct tax. Watanzania walio wengi, kwa utafiti tuliofanya Chadema, wanaamini kwamba kwa sababu hawajaajiriwa hawalipi ile kodi, kwa sababu hawamiliki biashara hawalipi kodi, kwa sababu hawamiliki nyumba na viwanja na mashamba hawalipi kodi. Kwa hiyo wakitozwa ushuru mdogo mdogo wa bidhaa ndogo ndogo, wanaamini ndio kodi pekee wanayolipa. Lakini ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wanangu wa Sengerema, katika nchi zinazotoza wananchi wake kodi duniani, Afrika, niseme Afrika, katika top 3 Tanzania ipo. Na kibaya zaidi, kama nilivyosema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watanzania wengi hawajui wanalipa kodi. Sasa ninyi mnalipa kodi, mnalipishwa kodi inaitwa indirect tax, kodi inayopitia kwenye bidhaa na huduma. Wengi amewasomea hapa idadi ya kodi na tozo mbalimbali ambazo zinapitishwa kwenye bei ya mafuta. Ukienda kujaza mafuta kituoni unalipa lita shilingi 3,600 sijui, unafikiri pesa yote anachukua mwenye sheli. Mwenye sheli pale kama kuna ile inabaki kwake ni shilingi 1,800, haifiki 2,000. Hela nyingine yote ya juu hiyo inaenda serikalini. Kwa hiyo serikali inakusanya fedha nyingi za ajabu. Jana nilikuwa Geita juzi. Geita mfuko wa simenti umefika shilingi 26,000. Hapa sijui shilingi ngapi? 25. Haya. Mfuko wa simenti kiwandani Mfuko wa simenti kwenye viwanda vyetu vya simenti vinatofautiana gharama za uzalishaji, lakini katika wastani mfuko wa simenti kiwandani ni shilingi 12,000. Kati ya shilingi 12,000 mpaka 25 mnayolipa hapa, hiyo ni kodi ya serikali. Kwa hiyo unakwenda duniani kununua mfuko wa simenti, hujui umeshamlipa Mama Samia shilingi 13,000, utajengaje nyumba? Pili, ngoja niwaambie, nimewapa mifano rahisi tu ndugu zangu. Wewe toka kwenye mkutano huu mwana CCM kasirika kabisa, lilikuwa kwenye mkutano Limboe bwana, linasema ovyo, lijinga sana lile. Nenda zako baa, kaa chini, agiza balimi, lete balimi moja bwana, nikate kiu. Mbowe mpumbavu sana yule, Chadema bure kabisa. Sawa, balimi shilingi ngapi? Ngapi? 2200. Kwenye kila chupa ya bia nchi hii, chupa ya robo lita, kodi ya serikali kwenye kila chupa ya bia ni kati ya shilingi 1,200 mpaka shilingi 1,400. Hii bia ikitoka kiwandani mzee, bei yake haifiki shilingi 1,000. Yaani hii bia kiwandani ikizalishwa na mwenye kiwanda cha bia haifiki shilingi 1,000. Inayotoka bei ya 1,000 mpaka ni shilingi 800 hivi chupa ya bia. Kutoka 800 mpaka 2,200, hiyo ni kodi ya serikali. Soda. Soda kiwandani, soda shilingi ngapi mnanunua soda hapa? 600. Soda kiwandani haizidi shilingi 300. Zaidi ya bei ya soda nusu ni kodi za serikali. Ndugu zangu, mafuta kodi, petroli kodi, simu kodi, umeme kodi, mitumba kodi, pembejeo kodi, Colgate kodi, dawa za miswaki, sabuni za kufulia, mpaka sanda kodi, na kung'utwa kodi, na mjui mnalipa kodi. Sasa mimi nimalizie. Bahati mbaya nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini misingi ya ulipaji kodi duniani inasema, yani wanaziita ni cardinal laws, cardinal rules za kulipisha watu kodi. Kodi wanachajiwa, wanatozwa matajiri wenye kipato kuwasaidia maskini waliokuwa duni. Nchi hii matajiri wengi wenye vipato vikubwa wanapewa misaada ya kodi, lakini misaada kodi za wananchi masikini wa mitumba, wa mikate hawa, wa soda, wa bia, wa konyagi, wa fegi hawa ndio ambao wanatozwa kodi. Kodi inasema nini? Kama mwananchi wa kawaida hana ajira, hana kipato, mwanaye hana uhakika wa kuishi, unamtozaje kodi? Ndio sababu ndugu zangu wananchi wa Sengerema, kwenye kila shilingi 1,000 mnayoitumia, shilingi kati ya 500 mpaka 600 ni kodi za serikali. Tunapoiambia serikali ipunguze gharama, inatakiwa kupunguza hizi kodi, bidhaa zishuke bei, wananchi mpate unafuu wa maisha. Kunja ngumi ni wage. Kama umenielewa kunja ngumi. Hujanielewa kunja ngumi vile vile. Washikaji kule nyuma naona mna roho mbaya sana, hamtaki kukunja ngumi nyie. Afadhali safari hii mmekunja. Hebu kunjeni wote, tupeleke kilio chetu kwa rais na watawala wa nchi hii kwamba hii nchi sasa inaondoka. Kunja ngumi. Kunja mshikaji, acha mambo noma. Kunja haya, koroga kidogo nione kama imekaa sawa. Koroga bana, koroga koroga. Kama jirani hajakoroga ngumi mguse mgongoni, lakini usimpige ngumi. Okay, nikisema people ili paa lipasuke kwa kelele ya power, yani nguvu ya umma, tuna uwezo wa kuiondoa CCM madarakani. Kunja ngumi Sengerema. Kunja. Peoples. Ah, hivyo. Hapana. Hebu kunjeni ngumi washikaji. Pigeni ngumi ya nguvu niondoke Mbowe bwana. Kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma. Ehe, kule nyuma sasa naona tunaelewana. Wote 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 huko, mama zangu, baba zangu, hebu kunja basi madha. Kunja hapo ehe. Okay. Tukoroge tukoroge tukoroge.
Viongozi wote, Peoples! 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 Asanteni Sengerema.